Uhuisho na matengenezo ndiyo tiba kwa ulimwengu, kwa mujibu wa Mathayo 24:14. Wapendwa, karibu sana katika kipindi chetu. Hii ni channel ya Uhuisho na Matengenezo. Mimi ni mwinjilisti Kayoja Robert, karibu sana. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuwa na somo nyeti linalohusiana na matengenezo ambayo yametabiriwa kwamba hayana budi yafanyike katika kanisa la Wasabato. Katika somo hili tutaangazia kwa sababu gani matengenezo yanahitajika, na matengenezo haya maandiko yametabiri ya kwamba yanapaswa kushughulikia mambo gani ndipo kanisa liwe limesimama katika matengenezo. Basi kabla tuzungumze mengi, niruhusu tuombe, tuendelee na somo letu. Mtakatifu Baba yetu uliye mwingi wa rehema, asante sana kwa fursa hii ambayo umetupatia. Tunaomba utujalie Roho akatuongoze tunenapo. Tunaomba kwa ajili ya wanaotusikiliza, wanao tazama video hizi. Tunaomba Roho wako akapate kuangazia sote, tujalie kuelewa. Tunaomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Karibu tena katika kipindi. Kama tulivyozungumza, somo letu la leo litaangazia kazi ya matengenezo inayotakiwa kufanyika katika kanisa la Wasabato, kanisa la SDA. Kulingana na maandiko matakatifu, Biblia inatuangazia kwamba tangu zamani Mungu katika rehema zake amekuwa akilitumia kanisa lake matengenezo, ujumbe wa matengenezo na wajumbe wake kuleta matengenezo kanisani. Popote pale ambapo kanisa limekuwa dhaifu, popote pale ambapo misingi ya imani imekiukwa au imedhoofishwa au kutupiliwa mbali, Mungu amekuwa akilishughulikia kanisa kwa kuleta matengenezo. Kabla tuangazie haya yanayotakiwa kufanyika, yaliyotabiriwa kwamba lazima yafanyike katika kanisa la Waadventista wa Sabato, hebu tutoe mifano michache. Katika kitabu cha Luka sura ya 3 fungu la 4, Biblia inazungumzia kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Ametumwa na Mungu kama nabii aliyekuja kufanya matengenezo, naye amekuja kwa nia hiyo. Sio kwamba alikuwa na ujumbe mpya ameleta, bali kazi yake ilikuwa ni kukemea mambo yasiyofaa yaliyokuwa yameingizwa kanisani na kutetea ile misingi ya awali Mungu aliyokuwa amelipatia kanisa ili ipate kuinuliwa. Napenda nisome kidogo katika kitabu cha habari hizo, mtasoma wenyewe katika kitabu cha Luka sura ya 3 fungu la 4, lakini mimi napenda nisome hili kidogo tu katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana tutasoma sura ya kwanza fungu la 19 mpaka 23. Napenda msikilize kwa makini, maneno hayo yatakuja kutusaidia kuelewa na yale yajayo. Yohana sura ya kwanza fungu la 19, maandiko anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili kumuuliza, wewe u nani? Fungu la 20, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siyo Kristo. Wakamuuliza, nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Fungu la 22, basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Fungu la 23 ndilo linajibu. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Baada ya kanisa la Wayahudi kukengeuka, baada ya kuwa misingi migeni imeingizwa kanisani, baada ya kuwa misingi ya imani Mungu aliyowapatia imetupiliwa mbali, Mungu bado alikuwa na huruma na kanisa. Mungu hakuwatupa, ila pia hakuwacha hivyo hivyo tu.
Mungu aliwatumia Yohana Mbatizaji na injili ya matengenezo. Basi Yohana Mbatizaji akalaani mambo ya uongo yaliyokuwa yameingizwa kanisani, alafu na akainua misingi ya imani ambayo Mungu alikuwa amewapatia awali, naye ilikuwa imetupiliwa mbali. Hiyo ndiyo kazi ya matengenezo Yohana aliyoifanya wakati wake. Huu ni mfano wa kwanza. Katika kanisa la SDA pia maandiko mengi yametabiri kabla ya wakati ya kwamba matengenezo yanatakiwa kufanyika. Nitasoma nukuu kama mbili katika vitabu vya Roho ya Unabii baada ya kubaini ya kwamba kweli matengenezo yanahitajika. Na uhitaji wa matengenezo katika kanisa la Wasabato sio kwamba ni kikundi au baraza la watu kadhaa wameketi na kuona kwamba matengenezo yanahitajika yafanyike, bali Mungu, Roho wa Mungu aliona hilo kabla ya wakati, akaandika kupitia nabii ya kwamba lazima matengenezo yaje kutendeka katika kanisa hili. Katika somo letu hili tutakaja kuona matengenezo yatashughulikia lipi, lakini kabla tufikie hapo, hebu tusome nukuu kama mbili ya kwamba matengenezo yanahitajika. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, maandiko yanasema hivi: nilithibitishiwa yale niliyokuwa nimeonyeshwa kule Minneapolis, ya kwamba matengenezo hayana budi kufanyika kanisani. Matengenezo yanahitajika kufendeka kanisani, maana udhaifu wa kiroho na upofu wa kiroho umelizingira kanisa. Tulitarajia kwamba kusinge kuwepo na haja ya kutengana tena, lakini kadiri tunapotetea umoja wa imani, lazima tushikilie matengenezo. Kulingana na mengi mtaendelea kusoma. Anasema matengenezo yanahitajika kwa sababu Waadventista wa Sabato walitoka katika madhehebu mengine ili kufanya matengenezo, lakini sasa wanafanya kama madhehebu hayo yalivyofanya. Hii ni karamu iliyovuviwa na Roho wa Mungu, sio baraza la watu tu lililokaa na kuamuru kwamba matengenezo yanahitajika. Habari kama hizo pia, kwa muda wako utasoma kitabu kinaitwa Testimonies to the Church gombo la 9, au Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9, ukurasa wake ni wa 128. Katika maono ya kiunabii, nabii aliona vuguvugu la matengenezo likianza kanisani, likifanya kazi kanisani. Katika kitabu hicho hicho na kitabu kinaitwa Selected Message gombo la kwanza, au Ujumbe Uliochaguliwa gombo la kwanza, ukurasa wa 128. Nabii aliendelea katika vitabu hivyo vingi kushindilia na kuthibitisha uhakika na haja ya matengenezo kanisani. Akasema hivi, hebu niruhusu nisome hiyo ya Ujumbe Uliochaguliwa gombo la kwanza 128. Anasema uamsho na matengenezo, uamsho vinahitajika kanisani. Anasema uamsho na matengenezo ndiyo tiba pekee ya kanisa. Uamsho na matengenezo vikikataliwa, wale walio uvuguvugu wataendelea kuwa chukizo machoni pa Mungu, naye hata wasabu tena kama watoto wake, hata watambua tena kama watoto wake. Napenda kwa quotation ziko nyingi zaidi ya hizo, lakini niruhusu sasa nielezee sababu gani matengenezo yanahitajika katika kanisa hili la SDA, kanisa la Wasabato. Matengenezo haya yaliyotabiriwa kwamba hayana budi kufanywa kanisani yangeshughulikia mambo gani? Napenda usikilize kwa makini. Yaani ukengeufu na udhaifu wa kanisa tuliousoma, jambo la kwanza, kanisa limeachwa kuongozwa na Biblia likajitengenezea mwongozo wa kanisa ambao umeandikwa katika kitabu kinaitwa Kanuni za Kanisa. Kanuni za Kanisa ni jambo baya. Kanisa lolote lile linapotengeneza kanuni ya kuliongoza tofauti na Biblia huwa limekengeuka. Na katika hatua hiyo matengenezo huwa yanahitajika, ndipo kanisa likikubali matengenezo na kutupilia mbali kanuni lililojitungia lenyewe na kuongozwa na neno la Mungu, lipate kibali tena machoni pa Mungu. Maandiko yanasemaje kuhusiana na jambo hili? Tangu awali Shetani alipokuwa anayapotosha makanisa au alipokuwa analipotosha kanisa katika historia nzima, hatua ya kwanza ya upotevu wa kanisa ilikuwa ni kuongeza maagizo ya kanisa juu ya maagizo ya Mungu. Napenda nisome kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme, Wafalme wa Pili. Hebu sikia maandiko yanavyosema. Kitabu cha pili cha Wafalme tutasoma sura ya 17 na fungu la 19. Maandiko yanasema hivi: hata watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Mnasikia? Yaani ilitokea wakati wa dini, wakati wa kanisa la Waisraeli. Walikuwa ndiyo kanisa lililochaguliwa na Mungu. Lakini kadiri kanisa hilo lilivyoanguka, maandiko anasema watu wa Yuda hawakuyashika maagizo na sheria za Bwana Mungu wao alizokuwa amewapatia, lakini wakaenenda kwa kufuata sheria walizokuwa wamezitunga wenyewe. Hilo ndilo kosa ambalo linaendelea kwa sasa katika madhehebu yote. Maagizo ya dini, maagizo ya kanisa yanaongezwa juu ya maagizo ya Mungu, jambo ambalo halikubaliki kabisa. Kitabu cha Marko sura ya 7 na fungu la 7, Yesu amefundisha juu ya jambo hilo na kulilaana akisema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Dini ya Wayahudi walipoongeza maagizo ya kanisa juu ya maagizo ya Mungu, Nabii Yesu, hapana, acha manabii. Manabii walikemea jambo hilo, lakini hata Yesu mwenyewe akalaana hatua hiyo kwa kusema, nao waniabudu bure. Shida inayofanya ibada ihesabike kuwa bure sio kwamba wameabudu na kisha kuzini, hapana. Nao waniabudu bure. Shida sio kwamba wameabudu na kutoka huko na wakaenda kuroga, hapana. Kisa wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hii inatuambia kwamba hata kama mumeabudu kwa nia nzuri, lakini wakati misingi ambayo imani yenu imejengwa ni misingi iliyobuniwa na wanadamu tu, kinyume na ile ambayo Mungu aliagiza, ibada hii inahesabika kuwa bure. Nabii Yeremia katika kipindi chake, na yeye alilaani kitendo hiki, naye akakilaani kwa kauli ya kiunabii akasema hivi. Tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 2 fungu la 13. Napenda tusikilize vizuri habari hizi. Hatua ya kanisa la Wasabato kutengeneza kanuni ya kanisa iwe mwongozo wa kanisa, badala ya kanisa kuongozwa na Biblia, ni hatua ya uasi mkubwa kwa kadri ambavyo nakwenda kufafanua. Napenda msikilizaji usikwazike ninapokuwa ninaelezea mambo haya, maana lengo la Mungu ni kulionyesha kanisa makosa yake ili lipate kurekebisha. Hayo ndiyo matengenezo. Lakini wakati mwingine wafuasi wa dini, wafuasi wa makanisa, huwa tuna shida ya kupenda dini zaidi ya tunavyompenda Mungu. Na wanapozungumzia namna dini yake ilivyomkosea Mungu, ilivyolikiuka neno la Mungu, unakwazika badala ya kusikiliza ili upate kurekebisha. Basi tuendelee. Nabii Yeremia sura ya 2 na fungu, tutasoma fungu la 13. Maandiko anasema hivi, hebu tusome kuanzia fungu la 12. Enyi mbingu staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana, kwa kuwa mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. La pili, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Maneno haya ya kiunabii yanamaanisha nini? Kuliacha neno la Mungu ndiko kuacha chemichemi ya maji ya uzima, alafu kujitungia kanuni za kanisa zitakazoliongoza kanisa, iko ndiko kuchimba mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kushika maji. Na haya ndiyo makosa ambayo makanisa karibu yote yanatenda. Mambo haya nataka niyazungumze kwa mapana na marefu. Chanzo cha anguko la kanisa la Rumi, Waadventista wa Sabato, mnaosoma kitabu kinaitwa Pambano Kuu sura ya 16, nafikiri itakuwa aya ya pili au ya tatu kutoka mwanzo, kutoka hapo mwanzo mwanzo mwa sura, inasema ya kwamba hatua ya kwanza ya uasi wa kanisa ilikuwa ni kuongeza maagizo ya kanisa juu ya maagizo ya Mungu. Rumi ikatengeneza kitabu kinaitwa Katekismu, misingi huko ya imani, sijui mapokeo yote ya kanisa, misimamo ya kanisa yote ikawekwa hapo. Kwa hiyo wafuasi wakafuata maagizo ya kanisa na desturi za kanisa na misimamo ya kanisa, neno la Mungu likatupiliwa pembeni. Yaani katekisimu ikawa kama mke mwenza wa Biblia. Kanisa la Waadventista wa Sabato likaja kuanguka kufanya kosa hilo hilo kwa kutengeneza kitabu kinaitwa Kanuni za Kanisa. Kwa kutengeneza kanuni za kanisa, kanisa la Wasabato pia lilikuwa limetengeneza mke mwenza wa Biblia. Hapa nataka mambo haya niyaelezee kwa mapana na marefu. Biblia na roho ya unabii vinalaani sana hatua hii. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 30, hebu nisome haya, baadaye nitawaambia kanuni ya kanisa inapinga Biblia vipi. Basi kitabu cha Mithali sura ya 30 fungu tutasoma fungu la 5 mpaka fungu la 6. Kitabu hicho ni cha Mithali sura ya 30 fungu la 5 mpaka fungu la 6. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Tusikilize kwa makini kabisa. Tusikilize kwa makini kabisa maandiko yanavyozungumzia jambo hili. Hatua hili inalaaniwa katika maandiko. Maandiko yanasema hivi. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake. Maandiko yanasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Napenda tufafanue jambo hili. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Maana yake ni kwamba kama ni ubatizo, Biblia imefafanua nani abatizwe, nani abatize, wapi ubatizo ufanyike, namna gani ubatizo ufanyike. Hakuna haja kanisa kuweka kanuni inayotoa masharti mengine na vigezo vingine kuhusiana na huduma hiyo ya ubatizo, maana kila neno la Mungu limekamilika. Kila neno la Mungu limekamilika. Kama Biblia inaelezea ubatizo ufanyike namna gani, ubatizo ufanyikie wapi, nani abatizwe, nani abatize, hayo yote Biblia inaelezea. Ilikuwepo haja gani ya kanisa kutengeneza kanuni nyingine inayotoa mwelekeo wa vipi ubatizo ufanyike? Maandiko anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana wewe ni mwongo. Jambo lingine, kama ni usimamizi wa kanisa, Biblia inaelezea ifanyike vipi. Ilikuwepo haja gani ya kanisa kutengeneza kanuni nyingine inayotoa mwelekeo na maagizo wa jinsi usimamizi wa kanisa ufanyike? Kama ni kazi ya mashemasi, Biblia inaelezea mashemasi wachaguliwe vipi, wafanye kazi gani, wazifanye, wachaguliwe kwa vigezo gani. Ilikuwepo haja gani ya kutengeneza kanuni inayotoa masharti mubadala tena yaliyo kinyume na yale yaliyotolewa na Biblia? Hicho ndicho kinaitwa kuacha chemchemi ya maji ya uzima na kwenda kuchimba mabirika yavujayo yasiyoweza kuchukua maji. Basi nataka kwa sababu ya kukomboa muda, maandiko sasa ya roho ya unabii yanayolaani hatua hii ya kuweka kanuni za kanisa. Maandiko ni mengi, labda tutayatoa baadaye. Hebu tuzungumzie kanuni za kanisa hizi inapingaje Biblia. Tutasoma. Jambo la kwanza, kanuni ya kanisa, hayo maagizo wa SDA waliojiwekea wenyewe yanaagiza ya kwamba kiwango cha elimu kimefanywa kuwa mojawapo wa vigezo vya mtu kuwa mchungaji. Hata kama wewe umejaa Roho Mtakatifu kiasi gani, hata kama vipawa vya Roho unavyo kiasi gani, bila kufikia hiki kiwango cha elimu kilichotajwa katika kitabu cha kanuni za kanisa, uchungaji hupati. Hayo ni makosa, makosa makubwa. Maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 26 mpaka fungu la 31 maandiko yametabiri kwamba katika kazi yake ya mwisho Mungu atatumia watu rahisi, watu ambao hawakusoma, na wale wasomi baadhi yao Mungu atawatumia. Lakini unapoweka kigezo kwamba yule ambaye hajamalizia chuo cha teolojia asiwe uchungaji, hapo ndipo kanuni inapingana na Biblia. Sio hayo tu, habari hizi, unabii huu pia mtausoma katika kitabu kinaitwa Pambano Kuu, ni kitabu cha Roho ya Unabii cha Waadventista wa Sabato, sura yake ya 9. Vizuri kabisa, mwanzo wa sura hiyo maandiko anasema mpango wa Mungu aliyoutumia akilianzisha kanisa ndiyo huo huo atakaoutumia kwa kumalizia kazi yake ya mwisho, kwamba kama wakati ule alivyowachagua wavuvi wasiokuwa na elimu, akiwaacha mbali maprofesa na watu wa elimu waliokuwepo wataalamu, na akawaita wale watu wanyenyekevu ambao wangemtegemea yeye na kukubali maongozo yake, wala si kuongoza na akili yao, kwamba Mungu angeimaliza kazi yake kwa mtindo huu. Hivyo ndivyo Mungu alivyoagiza. Kwa hiyo haya masharti yaliyomo katika kanuni za kanisa ya kwamba kupata uchungaji mpaka kufikia kiwango cha elimu ya chuo cha teolojia, kumbe ni kupinga mpango wa Mungu. Na si hayo tu, kanuni ya kanisa hii ndiyo Iliyobadilisha majukumu ya mashemasi kwa mujibu wa Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 4. Hawa mashemasi walichaguliwa ili kutunza na kutumia hela ya kanisa. Unajua, Mungu alitaka vitengo viwe viwili mbalimbali. Hiki kitengo cha wachungaji au wahudumu wa neno la Mungu, wao wasihusike na management ya pesa, wao wasihusike na usimamizi wa shughuli za pesa. Kikachaguliwa kitengo cha mashemasi. Lakini kwa sasa kazi ya mashemasi ni kukusanya tu, lakini usimamizi na matumizi yote ni mikononi mwa wachungaji, jambo ambalo halikubaliki. Alafu kanuni za kanisa ikawapatia mashemasi majukumu mengine tofauti na Biblia iliyowapatia, ya kwamba kazi ya mashemasi ni kufagia uwanja wa kanisa, ni kuwafuta maji wanaotoka kubatizwa na kuangalia usafi kanisani, jambo ambalo ni kinyume. Yaani usimamizi na utumiaji wa hela ya kanisa uliwekwa mikononi mwa mashemasi. Sasa kanuni za kanisa ikawanyang'anya majukumu yao, ikawarudishia wale wachungaji, na matokeo yake zake imekuwa malipo ya wachungaji badala ya kuwa msaada kwa maskini kama Mungu alivyokuwa amekusudia. Mnaona jambo hilo? Hiyo ni nguvu za kanuni za kanisa ilivyotoa mwelekeo na mwongozo tofauti na ule wa Biblia. Sio hayo tu. Kanuni za kanisa la Waadventista wa Sabato iliweka hali ya kutaka hata kutawala vipawa vya Roho. Wakasema hakuna mhudumu wa Injili aruhusiwaye kufanya kazi bila kupewa cheti au kibali na mchungaji wa mtaa huo, vile ambavyo vinaitwa missionary charter, yani barua ya idhini ya kuhubiri Injili. Tusome maandiko matakatifu katika maandiko matakatifu Wagalatia sura ya kwanza fungu la 19, fungu la 15 mpaka fungu la 17. Paulo anasema hivi, hebu nisome ili nasoma kabisa. Kwa nini kanisa liliweka kanuni hiyo? Ilikuwa ni kuzuia wainjilisti ambao Mungu anawatuma kuhubiri Injili wasihubiri kinyume na vile mchungaji anavyotaka. Ndio maana unaona ukweli umefufia. Makosa yaliyomo kanisani asiwepo wa kuyagusa. Alafu ukijipatia wewe kusema ukweli kama Biblia inavyosema, wanakunyang'anya kile cheti na sasa huna popote pa kusemea. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Sikiliza maandiko. Hivi cheti kinaruhusiwa? Hii sera ya kuwapatia vyeti inatoka wapi? Wagalatia sura ya kwanza tutasoma fungu la 15 mpaka 17. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Huyu ni Paulo. Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Damaski. Paulo alipoitwa na Mungu na Mungu akampatia kazi ya kuhubiri Injili, hakuenda kutafuta ushauri na ruhusa kwa watu wenye mwili na damu. Jambo la pili, hakukwea kwenda Yerusalemu kuomba ruhusa kwa wale waliokuwa mitume kabla yake. Inakuwa kuwaje kanisa linaanzisha sera kwamba ili upate kuwa mhubiri wewe mchungaji ndiye atakupatia missionary charter, cheti cha idhini ya kuhubiri Injili. Hiyo ilikuwa ni kufunga mikono ya wale ambao Mungu amewatuma ili kazi ya Injili Iwe mikononi mwa mchungaji, lisihubiriwe tofauti na ile mchungaji analotaka lihubiriwe. Hapo ndipo kanisa imepotea. Kanuni za kanisa sio hayo tu imeyafanya. Kanuni za kanisa sio hayo tu imeyafanya, mpaka imewapotosha vijana na kuanzisha hiki chama cha AY, kufanya gwaridi kama za wanajeshi kwa kuwaiga maskautu wa Wakatoliki. Hivi yale mambo ambayo AY inafanya, gwaridi na mengine yanayofanana nayo, hivi Mungu ameagiza wapi kwenye maandiko? Yamenenwa wapi katika roho ya unabii? Maandiko yanasema katika kitabu kinaitwa Huduma ya Mkristo ya kwamba Mungu alikuwa ameadhimia ya kwamba AY, Adventist Youth, vijana wa Kisabato, to serve as God's helping hand, wahudumu kama mkono wa Mungu utoao msaada, wafundishwe neno la Mungu, alafu wafundishwe maadili ya Ukristo, alafu mama mjane kanisani akiangukiwa na nyumba, wao wawe mkono wa Mungu utoao msaada, waijenge na yule mama alale pazuri. Mshirika akiwa mgonjwa, mama mzee, na wakati wa palilizo umefikia, vijana wa Sabato waende walipalilie shamba lake ili aponapo na yeye avune kama watu wengine. Hiyo ndiyo ilikuwa lengo la Mungu kwa Waadventista wa Sabato. Si wakapotosha, wakawapotezea dira, badala ya kuwaelekeza pale Mungu alipoagiza, wao wakafanya, wakaiga maskauti wa Wakatoliki, wakaweka sijui huyu ana ranka fulani, huyu ana ranka fulani, mambo yakawa tofauti na Mungu alivyokusudia. Matengenezo ni kurejesha watu katika neno, katika misingi ya neno la Mungu. Hii kanuni ya kanisa Waadventista wa Sabato walioifanya imeliondoa kanisa kwenye msingi wa mitume na manabii na kulirejesha tena kwenye msingi wa Walawi na makuhani. Hapa mnielewe vizuri kabisa. Awali kanisa lilikuwa limejengwa juu ya msingi wa Walawi na makuhani, ambapo makuhani walikuwa hata wakilipwa wanapata mishahara. Sababu gani? Imeandikwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 fungu la 21 mpaka 23. Bahati mbaya wanaosoma wanasomaga fungu la 21 lakini wasigusie fungu la 23. Fungu la 21 inasema, tazama Walawi nimewapa zaka zote za wana wa Israeli kuwa malipo kwa ajili ya huduma wanayoitenda patakatifu. Alafu fungu la 23 inasema, Walawi wafanye kazi hiyo ili wachukue uovu wa watu. Walawi walikuwa wameajiriwa, walitenda kazi ya Mungu si kama wana nyumbani, bali kama watumishi. Na maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 8 anasema, mtumishi hakai katika nyumba siku zote, bali mwana ndiye hukaa katika nyumba siku zote. Utume wa Walawi ulikuwa ni wa kitambo tu, ungeisha Yesu ajapo. Ndiyo maana huduma yao ilikuwa ni kubeba uovu wa watu. Walibeba uovu namna gani? Soma maandiko katika kitabu cha Walawi sura ya 10 fungu la 16 na fungu la 17. Sadaka aliyetolewa kwa ajili ya dhambi, walikuwa wameagizwa wale nyama hizo ili wao wenyewe wachukue uovu wa watu. Yesu alipokuja akawa mchukua dhambi zetu, kazi ya Walawi ilikoma na malipo yao yangekoma hapo hapo. Habari hizo zimeandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 fungu la 11 na fungu la 12. Basi ukuhani wa Walawi ulipofikia mwisho, Yesu akaanzisha ukuhani mpya, ukuhani wa mfano wa Melkisedeki, kama ambavyo imeandikwa katika Waebrania sura ya 7 kuanzia fungu la kwanza. Katika ukuhani huo mpya wa Yesu Kristo hapana cha mshahara.
Sisi watendakazi wa Injili sio Walawi. Kuna tofauti kati ya Walawi na mitume. Kanuni mpya Yesu aliyoitoa kwa watendakazi wa Injili imeandikwa katika Mathayo sura ya 10 fungu la 8. Hubirini Injili, pozeni wagonjwa, mmepewa bure, toweni bure. Habari hizo pia zimetafasiriwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 na fungu la 10 ya kwamba tunayo madhabahu ambayo wale waihudumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake tena. Sasa kanuni ya kanisa ikapotosha dira. Kanisa ikaliondoa kwenye msingi wa mitume, ambapo kanisa itakiwa kuongozwa na vipawa wala sio vyeo, ambapo watu tulitakiwa kumtumikia Mungu kama watoto nyumbani, si kama watumishi. Kanuni za kanisa ikaliondoa pale, ikalirudisha kule kwenye ukuhani wa Walawi. Matengenezo ni kurudisha kanisa kwenye msingi wa mitume. Alafu yani kanuni za kanisa imeharibu mambo mengi. Ubatizo kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 fungu la 26 mpaka fungu la 38, kuna kisa cha Towashi Mkushi au Mwethiopia ambaye amebatizwa na Filipo. Filipo huyu aliyemubatiza ni Filipo Shemasi. Lakini kanuni ya kanisa inasema shemasi haruhusiwi kubatiza, mwinjilisti haruhusiwi kubatizwa, ila mchungaji peke yake. Hayo yameandikwa wapi? Huyu Filipo aliyembatiza Towashi alikuwa ni Filipo Shemasi. Wakati mwingine watu wanadanganywa kwamba hapana, alikuwa tena ni yule Filipo sijui mtume, wala sio yeye. Soma kitabu cha Roho ya Unabii, kinaitwa Matendo ya Mitume, Roho ya Unabii, Acts of the Apostles, ukurasa wake wa 106. Biblia inasema it was Philip a deacon, one of the seven deacons, kwamba Filipo yule mmojawapo wa mashemasi saba, yeye ndiye kamubatiza huyu towashi. Na siyo hilo tu, soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 fungu la 10 mpaka fungu la 19. Paulo mjumbe mkubwa alipotubu na alipoongoka alibatizwa na Anania. Anania hakuwa na nafasi yoyote ya uongozi kanisani, alikuwa ni mshiriki wa kawaida tu. Ndiyo maana hayo na mengine mengi. Kwa sababu ya kukomboa muda, nataka nifupishie hapa, lakini nikisema maneno yafuatayo. Kanisa pia lilifanya kile ambacho kinaitwa uzinzi wa kiroho. Sikiliza, katika Ufunuo sura ya 17 fungu la 8 na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 fungu la kwanza. Ufunuo sura ya 17 fungu la pili na fungu ya sura ya 18 fungu la kwanza, Biblia inazungumzia kuhusiana na Babeli kwamba amezini na wafalme wa dunia. Babeli aliyekuwa anatajwa hapo ni kanisa la Kirumi, lakini dhambi inayosemekana kwamba ameifanya ni kuzini na wafalme wa ulimwengu. Biblia inasema kitabu cha Pambano Kuu cha Kiswahili sura ya 21 kwamba kule kutengana na ukweli na kutafuta msaada wa serikali ili kuendesha mambo ya kanisa, Rumi ilihukumiwa kuwa kahaba. Sasa hicho hicho Rumi ilichokifanya ndicho wa SDA wamekifanya na kufanya uzinzi wa kiroho. Unaweza ukaniambia kwamba uhusiano uliopo kati ya kanisa la Kirumi na serikali zaidi ya ule uliopo kati ya kanisa la Wasabato na serikali ni upi? Na kama ni ule ule, kwa nini kwa Rumi inahesabiwa kwamba ni kuzini na wafalme wa ulimwengu, Alafu kwa Wasabato isihesabiwe hivyo, na usajili wao ni ule ule, masharti ambayo kwao wanasajiliwa ni yale yale, kanuni ambazo kwazo wamesajiliwa ni zile zile. Sasa inakuwaje wao wanatuambia kwamba Rumi kwa kufanya hivyo amegeuka kuwa kahaba, alafu wao wafanye hivyo wasiwe kahaba? Kanisa pia limetenda uzinzi wa kiroho. Jambo lingine, kanisa likatenda tena hatia nyingine machoni pa Mungu ambayo ni ya kujiunga na WCC, Ecumenism, ile jumuiya, lile shirika la muungano wa madhehebu. Hilo ndilo kiunabii linaitwa sanamu ya mnyama, ambayo itakuja kupewa nguvu na kupumua na kuwatesa wasioiabudu kwa kadri ya unabii wa Ufunuo 13. Kwa sasa kanisa la Wasabato limekuwa mmojawapo au mwanamemba wa shirika hilo. Kwa hiyo hayo yote yanafanya matengenezo yawe yanahitajika. Kwa kumalizia, nataka nizungumzie kidogo. Niliwaahidi kwamba nitawapatia maandiko ya roho ya unabii. Utasoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ni sura ya 86, kurasa ya Kiingereza ni 826. Inasema ya kwamba Kristo alipowatuma wanafunzi wake katika utume wake, hakuna maagizo ya kanisa ambayo yangetakiwa kuongezwa juu ya Mungu ya utume aliyowapatia, kwamba chochote kisichokuwa na muhuri wa Kristo hakipaswi kukubalika katika ufalme wake. Vile vile katika kitabu cha Ujumbe Uliochaguliwa, Selected Message, gombo la kwanza, ukurasa wake ni 116, inasema kwamba Biblia na Biblia peke yake, hiyo ndiyo kanuni yetu. Wapendwa, kwa sababu ya muda napenda nifupishie hapa, lakini zipo sababu nyingi. Upo ukengeufu mwingi ulioingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na Mungu kwa sababu ni Mungu, ni mwingi wa rehema, amekubali kabla ya kuwaacha amekusudia kuleta matengenezo. Wale watakaokubali matengenezo ndio watabaki kuwa Waadventista wa kweli. Wale watakayoyakataa matengenezo watabaki kuwa Waadventista kwa jina tu. Na pia unabii ulitabiri katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa 193 ya kwamba matokeo ya huyo injili ya matengenezo itafanya kanisa liwemo makundi mawili, wale watakaokubali na wale watakaokataa. Bwana Mungu wa amani aendelee kuangazia zaidi na zaidi, awajalie kutoa kuweka shingo ngumu, kukubali matengenezo ili tuenende kama Mungu alivyokusudia. Bwana wabariki kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Uhuisho na matengenezo ndiyo tiba kwa ulimwengu, kwa mujibu wa Mathayo 24:14.